Baada ya msimu wa mvua kumalizika huku ukiwaachia simanzi wakazi wa wilaya Mpanda mkoani Katavi baada ya baadhi kuharibiwa nyumba zao na wengine mashamba kusombwa na maji, huku barabara nazo zikiharibiwa vibaya, tayari wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wilaya Mpanda wameanza kurudisha mawasiliano ya barabara zilizoharibiwa. Barabara kama Tulieni iliyokatika na shughuli za uzalishaji na usafirishaji kusimama, tayari TARURA wameanza ujenzi wa daraja baada ya lililokuwepo kushindwa kuhimili wingi wa maji, hali iliyopelekea maji kukatiza juu ya barabara na kuifanya barabara ikatike. Ziara aliyoifanya mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu wakati wa maafa na kutoa maagizo, anaifanya tena leo kwa ajili ya kujionea utekelezaji.
Kwa niaba ya wananchi wa wilaya Mpanda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kutuletea fedha. Tumepokea fedha kwa manispaa ya Mpanda ni zaidi ya bilioni 1.5, lakini na halmashauri ya Nsimbo na kwenyewe pia ni zaidi ya bilioni 1.5 ambazo zimeweza kusaidia ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya barabara. Hapa tulipo sasa tupo eneo la Tulieni ambapo ni moja ya maeneo ambayo yalipata kuharibika kutokana na mvua kubwa ambazo zilinyesha katika kipindi cha mvua. Kipindi hiki eneo hili ambalo tupo kabla ya msimu wa mvua, eneo hili lilikuwa linapitika bila mashaka yoyote, lakini kwa sababu ya mvua kubwa barabara iliweza kukatika na hatimaye TARURA wameanza jitihada za kuhakikisha eneo hili mawasiliano yanakaa vizuri ya barabara ili kuepusha wananchi pamoja na wenye magari na vyombo vingine vya moto kupata shida ya upitikaji katika eneo hili. Rai yangu ambayo nataka kutoa kwa TARURA, kwanza kuhakikisha miundombinu yote ya barabara inayoendelea na ujenzi pamoja na ukarabati ikamilike kwa wakati na wazingatie thamani ya fedha, lakini pia kwa wakandarasi ambao wanapata bahati ya kupata kazi katika wilaya yetu ya Mpanda wahakikishe wanakamilisha kazi walizopewa kwa mujibu wa mikataba ambao wameingia na TARURA.
Pamoja na serikali kutumia fedha nyingi katika ukarabati miundombinu, lakini bado changamoto za baadhi ya wananchi kuharibu na kuiba miundombinu yakiwemo mabomba yanayowekwa kama kingo kwenye madaraja. Hali hiyo imebainika katika moja ya miundombinu kama anavyoeleza Mhandisi Kahoza Joseph, meneja TARURA wilaya ya Mpanda, hali iliyopelekea mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusufu kutoa onyo kali kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na uharibifu wa miundombinu ya barabara.
Wakati tumemaliza matengenezo, basi tuendelee kuzilinda barabara zetu. Watu wengi wanafika mahala wanavunja madaraja kwa ajili ya kutoa vyuma chakavu, pia wanavunja kwa ajili ya kutoa nondo. Basi hilo nalikemea kwa ajili ya kutunza mali za barabara pia na mali za taifa letu. Zile takataka tunazozizoa majumbani tusiweke kwenye mifereji wala makaravati, ili kusudi tulinde hiyo mifereji kwa ajili ya kupitisha maji
barabara. Kwa kipindi hiki kifupi ni waombe wananchi kuendelea kuwa watulivu na kuhakikisha hawaharibu hiyo miundombinu ambayo inaendelea sasa hivi hususan kwenye mitaro. Barabara zimekuwa finyu, watumiaji wa hizo barabara kwa maana waenda kwa miguu na wenye vyombo vya moto, basi nitoe rai kwao kwa wote kuchukua tahadhari wanapopita kwenye hayo maeneo na kuwa na uvumilivu hadi hapo TARURA watakapokamilisha ujenzi wa mitaro ambayo inaendelea pale maeneo ya mjini. Lakini pia kwa wananchi, sasa hivi tumeanza kuona changamoto madaraja makalavati ambayo yanatengenezwa, wananchi wameanza, baadhi ya wananchi wasioaminifu wameanza tabia ya kuiba chuma na kwenda kuziuza ama kwenda kufanyia shughuli nyingine. Nitumie nafasi hii kwanza kutangaza vita kwao wao wenyewe wananchi, lakini na wale wanaofanya biashara, haswa biashara ya vyuma chakavu. Tutafanya ukaguzi wa kushtukiza maeneo yote wanakouza vyuma chakavu, na yoyote Atakayekutwa na rasilimali ya serikali pasipo kujali itakuwa na thamani gani, tutakayemkuta na chuma chochote ambacho kimepatikana kwenye miundombinu ya barabara ataingia gharama ya kuhakikisha miundombinu yote iliyoharibiwa katika wilaya Mpanda anairejesha yeye mwenyewe. Lakini na kwa wananchi ambao wanafanya hivi vitendo vya uharibifu, tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria, hatutamvumilia yoyote atakayebainika. Na nitumie nafasi hii kuagiza vyombo vya usalama katika wilaya Mpanda kuhakikisha nao wanachukua hatua za kuwatafuta na kuwasaka hao wanaofanya uharibifu wa miundombinu ya barabara. Miundombinu hii imeletwa, ina thamani kubwa na inajengwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo yoyote atakayeharibu hatutamvumilia, tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kuanzia wananchi hao ambao ni wachache, lakini pia na wale wanaonunua vyuma chakavu.
Hata hivyo, ujenzi wa barabara unaoendelea wilayani Mpanda umekuwa chachu ya kipato kwa wananchi wilayani humo.
Katika mradi huu wa Kapona Road ni mradi mmoja mkubwa kati ya miradi ambayo ni mwendelezo wa miradi katika mkoa huu wa manispaa, tuseme manispaa ya Mpanda hii. Yes, hapa tuna mradi huu ni urefu wa kilomita 1.13. Yes, ambapo tutakuwa na square mita za ujenzi wa mtaro ni square mita 2272.
Wengine wanahisi ni ya kiume hii, kwa nini unafanya?
Hamna kazi ya kiume. Kazi yoyote inapaswa kufanya saizi. Zamani ndio walikuwa wanafanya wanaume, lakini saizi tunafanya wanawake na wanaume pia. Hamna kazi ya kuchagua, ni hamna kuchagua kazi kwamba hii kazi ni ya mwanaume au kazi ya mwanamke. Kwa hiyo saizi kazi yoyote unafanya, kimradi uwe na nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Tusichague kazi. Tusisubirie kwamba mwanaume leo analeta kwamba ndio ni nani. Hamna mwanaume pengine mwanaume anakosa, inatakiwa na wewe mwenyewe unamsaidia.
Tunashukuru kwenye huu mradi kwa sababu tumekuwa wanufaika ambao tunapata riziki. Ni mradi mkubwa ambao hata wa eneo husika na wenyewe pia wameweza kupata chochote kile kitu ambacho, kwa sababu nao pia wanafanya biashara, wanakidhi vigezo na familia.
Mradi wenyewe unatoa hela papo papo, na sisi maskini ni vizuri kupata hela papo papo, sio kupata hela kwa mwezi au wiki, itakuwa ni changamoto kwa familia yetu. Tumepanga majukumu.
Kutoka hapa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, mimi ni Aidan Felson kwa Katavi Independent.